Ndiye anawaambia watu wasipokee 666 huyu. Lakini ujumbe wa malaika wa pili unawaita watu watoke Babeli huyu. Juzi tukaangalia Babeli, tukaona Babeli ni tatu. Na kupea summary. Tukaona Babeli ni tatu. Na Babeli tatu ya kwanza inaitwa ya huyu mtu aitwaye Nimrodi, ndiye huyu. Tukaona Nimrodi alitengeneza munara na Mungu akakasirika na munara huo, halafu akawachanganya watu ndimi zao, wakashindwa kuendelea kujenga Babeli. Ndio maana Biblia inasema Babeli, Babeli, Babeli imeanguka. Kwa hivyo watu wa kwanza wakiongozwa na kiongozi wa kwanza anaitwa Nimrodi, Babeli ikakosa kusimama. Babeli ya pili tukaona ni ya mfalme Nebukadneza. Tukamsoma Nebukadneza jinsi alivyosimamisha sanamu hii katika kitabu cha Danieli 3. Wale watu ambao waliambiwa wamsujudie sanamu hii, wengi wakamsujudia, lakini vijana hawa watatu wakashindwa kumsujudia, wakakataa na maanisha. Walipokataa wakatupwa katika tanuru ya moto, Yesu akawaokoa. Tukaangalia Mungu alikasirika sana na Nebukadneza, na Nebukadneza akatumwa msituni akakula nyasi. Babeli ya mwisho duniani tuliiguzia. Babeli ya mwisho duniani tuliona ni mwanamke huyu, mwanamke ambaye amekalia mnyama mwekundu sana. Mwanamke huyu tuliona ako na kikombe cha dhahabu katika mkono wake na kimejaa tukaona ni utawala wa Kirumi. Kwa hivyo hili ni kanisa la Kirumi. Tukaanza kuchambua kanisa la Kirumi ndio hili. Tukaona kweli ni kanisa kahaba, kwa maana limekataa mafundisho wa Yesu yakaegeukia mafundisho ya mashetani. Fundisho la kwanza tukaona huyu amechukua jina la Mungu Baba Mtakatifu. Tukaendelea tukaona wamekataa sabato ya Mungu, wameingia katika sun worship, Sunday worship. Tukaendelea kusoma habari zake, tukaangalia katika vitabu zao, tukaona wanadamu wameingia katika ibada ya sanamu, wanasujudia sanamu pasipo kujua, wengi wakijua na wengine pasipo kujua. Leo sasa tunaanza kuonyesha huyu mwanamke, kabla sijaendelea, aliitwa mama wa makahaba. Kwa hivyo ni kanisa ambalo liko na watoto. Leo hii tunataka tuangalie watoto wake, kanisa la Kirumi. Nikasema wewe usije ukaona uko sawasawa kwa sababu huendi kanisa Katoliki. Huenda ikawa mahali unaenda wewe ni mtoto wake. Kwa nini? Sasa tunaanza kufundisha, lakini kabla ya kufundisha tunaomba. Tunaomba. Kwa hivyo mtumishi, tunaomba. Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Tumerudi hapa tena Ruaka kwa ajili ya kuwafundisha watu na kuwaonyesha kabisa watoke kwa mwanamke kahaba na watoto ambao ni kahaba sawasawa na yeye. Ni ujumbe ambao ni wa kutisha, lakini wa kuwaita watu kwa upendo mwingi waweze kuokoa nafsi zao. Ujumbe wa malaika watatu ndio ujumbe wa pekee wa kuhubiriwa katika ulimwengu mzima, ndio Yesu uweze kurudi hapa duniani. Watu wa hapa Ruakani wangwana wametamani kusikiliza jumbe hizi, walainishe, wafanye mioyo yao kuwa ni mioyo ya nyama, mioyo rahisi inayoweza kusikiliza na kuelewa maandiko matakatifu. Ututumie tu sisi kama chombo ili jina lako litukuzwe. Tupe mwanzo mwema, shikilia anga pamoja na mitambo tutakapomaliza salama.
Tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina.
Amina.
Sasa nafikiri tumeanza sasa kuingia. Nataka urudie Ufunuo wa Yohana 17 mstari wa 5, ndio tuonyeshe watu kanisa hili ambalo limebebwa na ufalme wa Kirumi, halafu tusikie kama ana watoto. Maana leo tunachambua watoto. Manabii wote wa uongo watoto wake. Makanisa yote ambayo yako hapa Ruaka yanaongozwa naye, yaani yanaongozwa na wanadamu ambao wamechukua mafundisho ya huyu, ya hiki kikombe, wote watoto wake. Sasa leo tunachambua watoto wake huyu mwanamke. Ehe. Hebu soma andiko hiyo
17:5 Ufunuo.
wa Yohana.
Na katika kipaji cha uso wake
Sasa katika kipaji cha uso wa huyu mwanamke
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
alikuwa na jina limeandikwa la, halafu
la siri, Babeli Mkuu,
huyu mwanamke alikuwa ameandikwa na jina limeandikwa la siri, limeandikwa Babeli Mkuu,
mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
mama wa makahaba na machukizo ya hii.
Ya nchi.
Na tukaona huyu sio mwanamke, hili ni kanisa la Kirumi. Kwa nini linaitwa kahaba? Ezekieli 16 soma 32 tusikie.
Ezekieli 16:32
Na mbili usikie. Kwa nini kanisa la Kirumi limeitwa kahaba? Kwa nini?
inasema 16:32, maandiko inasema hivi, inasema mke wa mtu
Soma. Soma. Mke wa mtu azinie.
akaribishaye wageni badala ya mumewe.
Kwa hivyo mke anaitwa kahaba kwa maana anakaribisha mgeni badala ya
Mumewe.
mumewe. Na tukaona huyu amekubali mafundisho ama anafundisha mafundisho kinyume na Yesu. Amefundisha viongozi, maaskofu wasije wakaoa. Ndio unaona the papacy system haioi. Yesu akasema katika Timotheo wa kwanza 3, ni neno la kuaminika, mtu akitamani kazi ya askofu anatamani kazi njema. Mtu huyo imempasa awe mtu asiyelaumika, tena ajuaye kufundisha, lakini pia awe mume wa mke mmoja. Hawa hawaoi. Mafundisho ambayo tumeona ametoa mahali kwingine, wala sio ya Yesu. Ndio maana inaitwa kanisa kahaba, kanisa kahaba. Sasa juzi tuliangalia sana habari zake, kwa hivyo leo mimi sitaki kuingia kwake. Leo tunataka tuingie kwa watoto. Sasa ndio tujue watoto wake, tunauliza Biblia. Ndio tujue watoto wanafananaje. Watoto wake huyu ndio tuwajue ni akina nani. Wacha Biblia ituambie tutawajuaje. 16 hapo hapo usome 44. Kitabu cha Ezekieli 16 verse 44. Ezekiel, soma.
Tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii,
Tazama, kila mtu atumiaye methali atatumia methali hii kinyume chako akisema.
kama mama ya mtu, kama mama
Hadi akisemaje? Kama mama ya mtu alivyo.
ndivyo alivyo binti yake.
Umesikia? Kama mama ya mtu alivyo, kama mama ya mtu alivyo, kama vile huyu mama alivyo ndivyo binti yake atakuwa. Hata nyinyi najua mshawahi sikia huo msemo, like mother like daughter. Hakunanga like father like son, hakuna hiyo. Biblia inajua like mother like daughter. Ukiona mwanamke hajui kuvaa, angalia mama yake. Ukiona mwanamke hawezi kutii mume wake, mwanamke hawezi kutii mumewe, angalia mama yao. Ukiona mwanamke hajui kupika, angalia mama yao. Mwanamke hatunzi ndoa, mama yao angalia. Yesu akasema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti ya. Rudia andiko mwalimu.
16:44 Ezekieli.
Ehe.
Tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, kama mama ya mtu alivyo
Akisema kama mama ya Mtu alivyo
ndivyo alivyo binti yake.
ndivyo alivyo binti ya.
Binti yake.
Sasa tunaanza kuchagua, yaani inaitwa kuchambua mafundisho. Kanisa Katoliki inafundisha yanapatikana wapi katika makanisa ya leo? Wengi wanajiita Protestants ndio, lakini hawajui wana protest nini, hawajui. Kumbe wamebeba mafundisho ya Kirumi, wamebeba mafundisho ya kanisa kahaba. Sikilizeni sasa, tunaanza kuangalia, lakini kabla hatujaangalia hiyo, nataka leo nilikuwa nimesema nitazungumzia habari za kukula kidogo, alafu sasa niingie kwa hawa watu. Watu wa Mungu, sikilizeni, kama mnataka kufika mahali ambapo Yesu ako mbinguni, msiwe watu wa kukula kila kitu. Hiyo sika. Hata Waisraeli waliambiwa, nyinyi nataka niwafundishe habari zangu mimi Mungu. Kwa hivyo wakapewa amri na sheria za kuwasaidia kukaa miaka mingi. Wakaambiwa, nyinyi kuleni hivi, maana mkikula hivi mtakaa miaka mingi na mtazielewa sheria na amri za Mungu. Watu wa leo wanakula takataka na kila kitu na wanadhani kwamba ni sawa na watafika mbinguni. Sikia, watu wa hapa Ruaka wanapenda hii. Unaona hii? Hii inaitwa pork. Nilienda na pale juu nikaona kuna mahali pameandikwa Pork City. Pork City. Sikia, Pork City. Mungu akija kama leo zote anachoma. Kwanza wewe ukipatikana hapo unaenda na yeye. Sikia, nataka mwalimu unisomee kitabu cha Walawi 11 usikie. Alafu nitapeana nafasi ya maswali. Wewe njoo sema Mungu katakasa kila kitu.
Inasema
Walawi inaitwa Maodo ma Alawi. Leviticus chapter 11. Hebu soma anzia nafikiri mstari wa 5.
watatu, kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake.
Watatu anzia. Kila mnyama mwenye kwato, kwato ni mahugu eh? Kila mnyama mwenye kwato.
Mwalimu mbili mzuri.
Hebu anzia.
Neneni na wana wa Israeli
Neneni na wana wa Israeli aje.
mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala.
Sikilizeni. Ndio, kwa sababu Mungu anajua, maana wanyama wote aliwaumba. Sisi hatusemi kuna mnyama hakuumbwa na Mungu. Wanyama wote Mungu akaumba. Lakini Mungu anajua mnyama gani wewe ule ili uweze kutunza afya yako. Ndio unaona saa hii watu magonjwa zimejaa. Sikilizeni, magonjwa zimejaa. Watu wakielewa kukula chakula kizuri hakuna magonjwa. Ndio maana tunasema wewe kama uko hapa Ruaka na haujajenga nyumbani, tafadhali anza kujipanga. Save ile pesa kidogo unapata. Wewe ni makanika, wewe ni mtu wa boda, wewe uko na biashara huko, ni mtu wa malori. Sikia, anza kusave upate kashamba hata kama ni kawanu 8 huko ushago, alafu uanze kujenga. Maana hapa mbele tunapoenda hii, kwanza serikali yenu msije mkaitegemea. Serikali yenu imeenda. Sasa kama serikali yenu inaweza waekea Ebola, nini ingine mmebakisha? Watu wajipange, waanze kujenga ushago, kwa maana hapa mbele kuna hatari, kuna hatari. Unajua watu wa Mungu wanapozungumza hii wanaelewa ni nini kinachoendelea katika ulimwengu. Sasa nataka usikie watu wa Mungu waliambiwaje katika habari za ulaji. Hebu endelea na andiko usikie. Wanyama mtakao wala ndio hawa.
Inasema hivi,
Aje.
mkiwaambia wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala katika hayawani wote walio juu ya nchi, kila mnyama mwenye kwato
Wanyama mtakao kula. Sawa. Alafu sawa. Kila mnyama mwenye kwato katika mnyama wote ambaye ako na mahugu katika miguu yake, sikia,
katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati,
na mahugu hayo yawe yamepasuka kati.
mwenye kucheua.
Halafu huyo mahugu awe ni mnyama, yani huyo mnyama mwenye kwato awe pia ni mnyama mwenye kucheua. Kucheua ni gucokia makambi, guthagumia. Sasa wanyama hao ndio Mungu akasema wakule. Ndio unaona ng'ombe wanaliwa, Mbuzi analiwa kwa sababu niacokagia makambi na bado mahũngũ make nĩ matũkanu maita merĩ. Thikĩrĩria. Ehe.
Katika hayawani hao ndio mtakawala, mtakao wala.
Ati hao ndio. Kwa hivyo wanyama hao ndio mtakao wala. Alafu sikia.
Pamoja na hayo,
Kwa hivyo kwa mujibu wa Mungu, kwa sababu amesema mnyama ambaye amepasuka kwato, si nguruwe amepasuka, si amepasuka. Lakini kuna kitu moja. Sasa sikiliza, akapeana exception. Mnaweza kula wanyama wote wa aina hiyo, lakini kuna exception. Gani? Soma.
Pamoja na hayo, wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua.
Pamoja na hayo, ati
Wanyama hawa hamtawala
wanyama hawa sasa hamutawala.
katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato.
Ehe. Alafu sasa watu wote, kwanza watu wa huku sehemu za Northeastern wanapenda ngamia kukula.
Ngamia
Sikia sasa Mungu anasemaje? Ngamia. Ehe.
inasema kwa sababu yuacheua lakini hana kwato,
Aje. Ngamia yeye anacheua, niacokagia makambi, lakini hana nini?
hana kwato,
Ndari mahũngũ ngamĩra. Sasa Mungu akasemaje kwa habari za ngamia? Ehe.
yeye ni najisi kwenu, kwenu.
Yeye ni najisi. Alafu
Na wibari,
sasa ngamia Mungu akasema ni najisi. Ni najisi. Najisi au ni kuga ni mugiro. Usile nyama ya nguru ya mtu anaitwa ngamia, mnyama huyo usikule. Lakini watu wa leo kwanza wanasema ile maziwa yake ndio hatari. Sikilizeni maonyo ya Mungu, maana Mungu ana sababu kwa nini kasema hiyo. Wewe unafikiri ukule ngamia alafu uelewe hata andiko moja ya Mungu? Huwezi shika tena, huwezi elewa, hauwezi. Hebu endelea na andiko usikie.
na wibari, kwa sababu yeye hucheua,
Wibari. Wibari yeye na huko ukienda huko Makueni huko, wibari ni kama kale kakitu kanakaa gaturu. Gaturu. Wibari yeye kwa sababu yeye anayo kwato.
yeye hucheua lakini hana kwato.
Ehe. Oh, yeye hucheua lakini hana kwato. Ehe.
Kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Yeye na Kwa hivyo watu wa huku sehemu ya Makueni, Mungu anasema muachane na wibari. Endelea na andiko tusikie.
Na sungura,
Ayai. Ati na nini?
na sungura, kwa sababu hucheua
Sungura. Sungura yeye hucheua ndio. Alafu
lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu, kwenu.
yeye pia ni najisi. Na watu hapa wamejaa, wanataka tu kukula boko. Ati ni wengi wanazaana baada ya mwezi. Usikule boko, Mungu amekataa. Ehe.
Na nguruwe,
Ayai. Na nguruwe. Ehe.
kwa sababu yeye anazo kwato,
Yeye kweli akona hizo kwato.
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Tena kwato hizo zimepasuka kati.
lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu,
Lakini nguruwe huyu hacheui. Kwa hivyo nguruwe Pork City pale mnapenda kuingia, yeye ni najisi.
kwenu.
Unajua mtu anaweza kudhani ati ikisema najisi hakusema mukule. Sikiliza andiko vile linasema, endelea na andiko.
Msile nyama yao, msile nyama yao,
Ati Mungu akosei musi. Unajua wanadamu hapa wako na mchezo. Wanaweza sema ati Mungu amesema ni najisi, lakini hakusema tusikule. Hebu endelea na andiko usikie.
msile nyama yao, wala msiiguze mizoga yao,
Musile nyama yao, wala hayaye hata mizoga. Musije mkafanyaje?
wala msiiguze mizoga yao.
Hata mizoga yao musije mkaguza.
Hao ni najisi kwenu,
Hao ni
najisi kwenu.
nafikiri hiyo ushaelewa. Nataka nizungumzie habari hii. Sikia. Nataka niguze Pentagon. Hii nayo mumejaa pale.
State House,
Ukienda pale utaona hii. Hii inaitwa mutura.
pilipili na kachumbari.
Kwanza unaona hawa warembo hawa, utaona mtu Kwanza kucha zenyewe zimefika huku, msichana, zimefika huku, kucha zinatoshana hii hii. Lakini akiwekewa mutura, hata ndio usiseme mutura. Nataka usikie. Kwanza nataka nikuonyeshe, unajua mtumishi, ni vizuri niwaonyeshe hawa watu vile mutura inatengenezwa. Ni vizuri niwaonyeshe hawa watu mutura vile inatengenezwa. Sikia, ndio nikikwambia habari zake. Wewe tulia tu. Nikuonyeshe. Hii inaitwa mutura. Sikia. Sasa wewe, hata wewe kama uko na akili mbaya. Sasa
Kuja uliza swali.
hii inaitwa mutura. Nafikiri hatari sana. Inashonwa mpaka na sindano. Alafu wewe na akili zako unakuja unakula hizi vitu. Sikia, nataka nikusomee andiko. Hebu nisomee kitabu kinaitwa Mwanzo 9. Unajua ndio mutura iwe sawa, inawekwa mpaka damu. Baada ya kuwekwa hizo matumbo zenye zimekatakatwa na vizuri. Baada ya kuwekwa hizo vitu, wanaweka hiyo kitu, wanaweka damu. Sasa unajua ukikula damu, hata nyama mkienda kununua huku, nyinyi mnasema nipeeni ile inakaa red. Ile inakaa red red na usiweke mifupa. Wewe sikiliza vile Mungu alisema. Kwanza haikuwa mapenzi ya Mungu kwamba wanadamu wale nyama. Kwanza hiyo shika. Wacha hii yenye mnakula. Nitakuja kukuonyesha Mungu aliruhusu kwa nini. Na akasema mtakapokula kuna vile mtakula. Msikule vile tu mnataka. Hii ni takataka hii, msije mkafikiria hii. Na mimi nataka watu waelewe kwamba sisi hatujakuja kufanya the campaign, yani kufanyia watu campaign baya wale ambao wanafanya hizo biashara. Hapana. Ni kazi ya Mungu tu, sisi tunafanya, hatuna shida na wale wanaofanya biashara hiyo. Lakini pia ni vizuri waelewe kwamba hizi vitu Mungu hataki. Hebu soma kitabu cha Mwanzo 9 mstari wa 4. Hebu soma hiyo usikie.
Mzuri mzuri, kwanza hadi 4. Mungu akambariki Nuhu na wanawe.
Mungu akambariki nani?
Nuhu na wanawe.
Kwanza Mungu alipomuumba mwanadamu, wanadamu wote kuanzia for 2000 years hakuna mwanadamu aliwahi kula nyama. Hakuna. 2000 years from Adam. Lakini baada ya gharika ya Nuhu, Mungu akaruhusu, ndio hiyo tulikuwa tunasoma hapo, akaruhusu watu wakule nyama. Lakini ile nyama mtakula, kuna ile ambayo nitasema mkule. Wanyama hawa mkule, tena mkianza kukula, sikiliza vile Mungu alisema.
Inasema akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Akawaambiaje? 9 mstari wa 4.
Ine, sawa sawa.
Mwanzo 9.
Bali nyama moja,
Sasa bali nyama moja.
Samahani, bali nyama pamoja na uhai,
Soma vizuri. Bali nyama pamoja na uhai.
yaani damu yake,
Yani umesikia? Nyama pamoja na uhai. Na uhai maana yake damu yake. Yani damu. Nyama iliyochanganyika na damu. Sikia.
msile, msile
Ati msifanyeje? Kwa hivyo kama lazima ule nyama ndio ule, lakini isiwe imechanganyikana na damu.
damu.
Ndio maana kitambo waliambiwa kama lazima wale yahuragwo na ndĩrĩ nyama ĩkahũrwo ĩkahana white, alafu ĩgathiĩ ĩgacamũkio. Hiyo ndio watu, ndio Mungu alikuwa amesema wale, kwa maana Mungu alikuwa amekataza usile pamoja na uhai. Sasa mutura kwanza unaongezewa damu hapo, ndio ukikula usikie yes inaingia. Tafadhali sikilizeni habari hizi. Mungu hawezi kutaka habari hiyo. Hiyo nimesema tu kama by the way, lakini lesson yetu ya leo Watoto wa mwanamke kahaba. Makanisa ya leo tunaanza sasa kuichambua. Tunaanza kuichambua manabii wa uongo, manabii wa uongo. Nataka usikilize wimbo huu, nataka usikize wimbo huu, alafu sasa tuweze kuanza. Nataka tusikie kidogo tu. Vizuri. Sasa nimewafikia wale nataka. Nimeweza kuwafikia. Kwanza sasa tunaanza kuangalia manabii wa uongo. Maana nimeona ile wimbo nilikuwa nataka haijakuja, lakini sawa. Hawa wote hawa, na sisi by the way huwa hatuogopi. Tutawatambua tu, maana Yesu alituambia tuwatambue tena tuwaseme, tuwaseme, tuwaseme kwa majina yao. Hebu soma Isaya 58 usome moja nabii usikie. Ama soma moja tu, Isaya 58 usome usikie. Mungu anasema watu wote wanaokosesha watu, watu wa Mungu waonyeshe na watambue hadharani. Hebu soma hiyo.
Inasema hivi: piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri
Piga kelele usiache. Halafu uwahubiri watu wangu na dhambi.
kosa lao na nyumba ya Yakobo yao.
Sikia sasa, tunaanza sasa. Nataka nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe.
Hii kanisa kama utakuwa ukuji na sukari na majani na unaniletea 200 500 ya kukula, nitakufukuza huku, hautakaa niogotie.
Haleluya.
Mimi kama ni baba yako huwezi kuwa unakuja kuniona mikono mitupu. If I'm your spiritual father, sitakubali. Kama mimi ni baba yako, haufai kuja mikono mitupu hapa. Lazima utaenda huku, huku hautakaa huku ndukwenjerwo mbuĩ. Sema amen. Hautanyolewa mvi hapa, hapana. Kundo kwenjerwo mbuĩ nenda kwĩra ati gũkũ gwa Kanyarĩ ngenjerwo gũkũ ndũkwenjerwo.
Huyo amekataa. Amesema wewe kama ni mwanadamu, hata hataki kujua kama huku kula jana, wewe ni maskini, wewe tu bora hujaenda na pesa kanisani kwao ama kanisani kwake. Kuu ndukwenjerwo mbui niguo uga. Hawa nataka nikuonyeshe. Unajua saa hii hizi ndizo sarakasi nao wamama wanataka. Nataka nikuonyeshe ingine hapa. Hii kwanza ni uongo. Hawa wote, mtu kama huyu unaenda kwa Kanyari na wanawake ndio wanapenda hizi vitu. Sasa sikia huyu.
Sema kwa jina la Yesu, simu yangu hii inaingia pesa. Wewe network ya M-Pesa, kwa jina la Yesu, ka tingisha hiyo simu hivi, ikamata network. Tingisha tu, tingisha tu, na utingishe kwa imani, usitingishe maana tunasema utingishe. Tingisha kabisa, tingisha tena, tingisha tena.
Tingisha haya, inua juu kabisa. Sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, naomba simu yangu hii kabla ya Thursday nitatoa 300,000 kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa utaifanya hivi, teremsha hivi, unainua hivi. Uko sawa? Haya, one. Wengine unachelewa kwa nini? Haya, inua juu, teremsha, inua, teremsha. Ni network, hiyo ni network ya pesa. Hiyo ni pesa. Wakati umeketi zinaingia, ukitembea zinaingia. Inua tena, sema mwaka huu mwangaza, mwaka wa mwangaza. Zunguka kidogo hivi, zunguka hivi kidogo, pole pole tu. Pole, pole.
Hatari sana.
Mwaka wa mwangaza. Hiyo ni network, network, hiyo ni network. Naona network ya milioni 1.
Ate hiyo.
Network ndio hiyo. Network ya simu nzuri. Utapigiwa simu na wakubwa. Utapigiwa simu na watu wa maana. Watu wa please call me wasikupate. Watu wa please call me wasikupate. Sema hawatanipata. Sema hawatanipata. In the name of Jesus. Nyosha hiyo simu hapa sasa.
Sasa
Pande hii kwa madhabahu, please. Inua mpaka kule nyuma. Sema watu wa please call me. Na watu wa kunikopa pesa. Na watu wa okoa jahazi. Au wasipate namba yangu. Inua juu namna hii. Baba, ninabariki jina lako. Watu hawa Bwana wote, hii ni mwaka wa mwangaza. Bwana, hii ni mwaka wa mwangaza. Naomba mwangaza wao ukaonekana.
Kwanza huyo nimekuonyesha, huyo anaitwa Kanyari. Huyo anaitwa Jeremiah, samahani. Kwanza amewadanganya watu, na watu ukiona watu ambao wako pale wengi wako na chai na ni watu ambao wanajielewa, lakini wengi wanawake, kwa sababu wanataka sarakasi. Sasa wewe unaenda kanisani unaambiwa uchukue simu juu, ati kabla ya Thursday 300,000 zitaingia. Wewe utatoa wapi? Umeshinda hapa na gĩcigo gĩa tĩri ũgĩeterera raũndi, alafu wĩrwo ngiri magana maigana zitatoka wapi? Mungu hafanyi kazi namna hiyo. Wewe ni mwendeshaji wa boda, ndio. Ile pesa nyingi unaweza pata siku mzima 2,000 ama moja, lakini huyo anakuambia 300K, na tena anakuambia uinue kwa imani. Hata haelewi imani ni nini. Mwalimu, hebu tusome Waebrania 11 aya yake ya kwanza, halafu 10:17 Rumi, halafu safiri mpaka kitabu cha Zaburi. Kwa wapi?
Ibrania 1:1.
11:1.
Basi imani
Imani, wacha hiyo yenye anasema imani ni nini?
ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Halafu ni bayana, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Onekana.
Sasa imani inatoka wapi? Maana hao wanaambiwa inua, inua juu simu utapata imani. Imani inatoka wapi?
Ndiyo.
10:17 Romans, Warumi.
Inasema basi imani chanzo chake ni kusikia,
Ehe. Imani ni imani, chanzo chake ni kusikia.
na kusikia uja kwa neno la Kristo,
Oh, kumbe watu hawa wanaosikiliza imani ambao wanafaa waipate inakuja kwa njia ya kusikiliza. Ndio maana wamekaa wanasikiliza, lakini sio kusikiliza hadithi kama za huyo, ni neno la Mungu. Kusikia huja kwa neno la Mungu.
la Mungu.
Hiyo ndio ukisikiliza kile kinasomwa hapo. Mimi hata unaweza kuniignore, maana naweza zungumza mambo ambayo hayako, lakini kile kinasomwa hapo hicho ni cha Mungu. Hapo ndio unafaa ubase faith. Hapo ndio unafaa ubase faith, maana neno la Mungu ndio pekee inaweza kusimamisha watu. Tena akawaambia ati mwaka huu ni wa mwangaza, hata hajui mwangaza ni nini. Hebu soma kitabu cha Zaburi 119, usome 105 usikie.